Na imeelezwa kuwa tatizo la wanafunzi wanaoshindwa kujiunga na elimu ya juu kwa kukosa ada ama mikopo ya elimu ya juu ili kujiendeleza kielimu limeendelea kuongezeka kutokana na gharama za elimu kuwa juu na maisha kupanda, huku vyuo vingi vikiwa mijini, hivyo wazazi kushindwa kumudu gharama za maisha. Martha Magawa na taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa na wazazi pamoja na wanafunzi waliopata ufadhili wa kusoma katika Chuo Kikuu cha Kampala katika kada za elimu, biashara na masuala ya kijamii, ambao wametokana na kupendekezwa na halmashauri zao kutoka mikoa ya Tanzania bara na Zanzibar. Wamesema kuwa kupitia mpango huo wa kusaidia wanafunzi wasiojiweza utaokoa vipaji vingi vya vijana vilivyopo mtaani kwa kukosa ada kutokana na changamoto mbalimbali za kimaisha.
Chuo hiki na Kenya kipo, kwa hivyo nakifahamu vizuri. Kwa hivyo nikaamua hata mwanangu akiwa hapa awe kule awe hapa, kwa sababu nakifahamu sifa zake. Ni chuo kizuri, ufadhili wake ni mzuri sana.
Matarajio yangu kwamba baada ya kuanza masomo ni kufanya vizuri, na pia kwa wengine ambao wana uhitaji wa kuweza kupata scholarship wanaweza kujiunga na chuo hiki ili waweze kufikia malengo yao katika masomo yao.
Naamini kabisa nikipata hizo asilimia na kozi ile naenda kuisoma, basi nitahakikisha kwamba hiyo kozi nitaitendea haki na nitakuwa balozi wa chuo hichi cha Kampala.
Akizungumzia programu hiyo kwa niaba ya uongozi wa chuo cha Kampala, Peter Kawa ambaye ni meneja rasilimali fedha amesema walianzisha programu hiyo kwa kushirikiana na halmashauri zote nchini ili kutoa nafasi kupatikana wale wenye uhitaji zaidi, lengo likiwa ni kukuza sekta ya elimu nchini.
Hapo chuo huwezi kujua nani mwanafunzi anahitaji kupata scholarship zaidi kwa sababu anatoka kwenye mikoa mbalimbali, lakini tunaamini kwamba huko anapotokea kwa ofisi ya DC wanamjua zaidi ya sisi. Ndio maana tumeamua tuseme kwamba apewe recommendation kutoka huko alipozaliwa, kwa sababu wazazi wake wanawajua.
Kutoka Dar es Salaam, Martha Magawa, EATV saa 1.